Shoga yangu nilivyokuona.
Wewe tena usinitishe.
Yaani wewe acha tu. Unajua kuwa Kaunga karudi?
Kaunga karudi?
Nakwambia Kaunga karudi.
Haya, Kaunga sasa kwa jela.
Nakwambia nasikia eti katoka kwa msamaha wa rais.
Wewe Lizi, wewe Lizi, Lizi. Lizi, kwa unafanyaje?
Yaani mimi sijui nafanyaje, na kama unavyojua chumba chake Kaunga nimepangisha. Yaani hapa nilipo nimevurugwa, sielewi nafanyeje.
Lizi, Lizi, kwa unafanyaje hapo?
Hapo hapo ndo hata sijui tunafanyaje.
Basi shoga yangu, twende nyumbani kwangu. Twende nyumbani kwangu.
Nyumbani Ah, basi tupite hivi.
Wewe, unaona mbona iko njia iko sehemu gani?
Mimi sijui anapita njia gani.
Huku ni barabarani, ni njia kubwa, huku tutaenda wapi? Twende hivi.
Basi tupite njia hii.
Yaani mwanangu mjiba sasa hivi tumesajili sio poa. Alafu sasa tukiwa uwanjani huo mpira unataka kuchezeka hapo mwanangu, hujawahi kuona. Wewe tulia sasa ndio utajua ubaya ubwela au hauogopi.
Juma, wewe na mpira wapi na wapi? Weka hapa kijiweni, subiria abiria. Mambo ya mpira waachie akina Boka kaka.
Alafu sasa ukicheki miti na pale ndo kapteni kati pale. Tunataka tufanye yale mambo mambo mwanangu wewe. So
Wewe
fresh tu niambie. Kama kawaida. Yaani mwanangu hata mimi pia hizo picha nimeziona. Itakuwa kapewa pale na mke wangu. Si unajua tena my wife pale alivyokuwa naye mpole, afu ukicheki anampenda sana dada yake. Na itakuwa kampa, alafu sasa shemeji yangu naye pia kaziposti. Yaani mwanangu mimi shemeji huwa naongea naye mara nyingi sana, badilika mambo yako acha. Sasa ukicheki mwanangu, afu nimeangalia katika mambo yake yote kaposti FB, sijui status anaweka yani. Ila mwanangu niachie mimi. Mimi picha nimeziona, afu pili mimi nitamtafuta na nitamuelekeza. Wewe tulia tu. Nashukuru mwanangu.
vipi kwani kaka?
Mwanangu shemeji yangu anazingua kinoma. Yaani kapewa picha pale alafu
Yasije yakawa yale yale ya kule barabarani.
eza shemeji yako bado yale yale tu. Ila yule naona nataka aone upande wa pili wa sura yangu, wewe tulia.
Nimekuchelewesha.
Nakwambia nilivyo na haraka siku ya leo.
Haya.
Haya, nitawahi kukuletea shoga yangu.
Haya, lakini mimi nina jambo.
Wewe tena ambavyo uishiwage maneno. Haya, niambie.
Hivi unajua hapa vijana hapa kijijini wananisumbua sana. Na sijaona mwanaume mmoja kutembea naye.
Oya Aziza, acha ujinga. Tumia, huu ndo wakati wako, tumia fursa. Ukoje wewe?
Sio kwa hapa kijijini Lizi. Sijaona.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya basi usichelewe ba. Haya.
Safi. Samahani, nilikuwa na shida na wewe kidogo kama hutojali.
Nakusikiliza.
Mimi.
Aya, nishakuelewa unachokitaka. Acha kujingatangata, wewe ni mtoto wa kiume. Unaelewa? Haya, wewe sema una shilingi ngapi? Ila tukienda kwako ili itapungua, ila ukija kwangu lazima ili iongezeka kwa sababu utalipa chumba. Upo?
Aha. Okay, basi sawa. Ngoja niende nikaongeze kidogo kiasi kidogo cha pesa, afu nitarudi. Usije ukanitangaza kwa watu basi.
Nani aliyekuambia kwamba mimi natembea na bango la matangazo?
Hapana, ngoja basi nikaongeze hela. Afu nakuja.
Yaani mimi nilizani mwanaume mjanja, kumbe mshamba tu, hata kutongoza hujui.